Kwa hivyo kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema kwamba walipokuwa naomba, wanafunga na kumfanyia Mungu ibada, ndio Roho Mtakatifu alizungumza, ndio Roho Mtakatifu aliteua Paulo na Barnaba. Kwa hivyo kwenye kuteuliwa kwenda kufanya kazi ya Mungu unahitajika uwe katika uwepo wa Bwana, lakini ukuwe unamuomba Mungu, unamtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwenye kuunganishwa na watumishi ama watendakazi ambao mtafanya kazi pamoja, unahitajika uwe mtu wa kuomba sana. Ndio maana Yesu alipokuwa anateua mitume wake, maandiko yanasema kwamba alikaa masaa 12 akiwa anaomba ili kwamba ateue watumishi wake, ateue mitume ambao watafanya kazi pamoja. Na kati ya watu aliwateua mmoja ni Yudasi Iskarioti. Hauwezi ukaona umuhimu wa Yudasi Iskarioti mpaka siku ile ambapo utaona akimsaliti Yesu. Maana Yudasi Iskarioti hatuoni akihubiri Injili, alikuwa anatulia tu, lakini kazi yake ilikuwa ni kuja kumsaliti Yesu. Kwenye maisha yako unafaa uombe ili kwamba kwa kuwe na Yudasi ambao wale Yudasi ndio watakuja kukufanya ukamilishe assignment yako hapa duniani. Kuna watu wengine wanakaa kama maadui kwako tu. Unaona kwamba huyu mtu hata ukifanya jambo zuri hawezi akakusifia, anaongea mabaya kuhusiana na maisha yako. Huyo mtu inawezekana Mungu ndiye amemweka pale ili kwamba akikuongelesha mabaya ama akiongea mabaya kuhusiana na kile unachokifanya uendelee kujikaza, ama uangalie madhaifu yako kupitia na kwa kile ambacho anakisema. Maana kuna maadui wengine ambao pamoja na kuwa anakusema vibaya, lakini kuna vitu zingine ni vibaya wanazivisema vya ukweli unavifanya. Wakaenda wakawa wanafunga na kuomba na kumfanyia Mungu ibada. Matokeo yake ni kwamba Paulo na Barnaba wakaunganishwa. Kuna mtu ambaye Mungu anataka akuunganishe na yeye ili mfanye kazi pamoja, lakini lazima umtafute Bwana huku unafunga na kuomba, unamtafuta Bwana. Lakini namba 2, maandiko yanasema ya kwamba walizidi kukaa pale kwenye kanisa la Antiokia mpaka siku ile Roho Mtakatifu alizungumza. Na ndio maana Yesu aliwaambia mitume wake, msitoke Yerusalemu mpaka siku ile Roho Mtakatifu, mtapokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Watu wengi wanatoka kwenda kufanya kazi ya Bwana kama bado hawajapokea wito, hawajapokea sauti kutoka kwa Mungu, hawajamsikia Mungu akiwaongelesha kwamba enda. Wanaingia kwenye ndoa wakati ule hawajasikia sauti ya Mungu. Paulo na Barnaba walikuwa pale wanamfanyia Mungu ibada, wanaomba mpaka siku ile Roho Mtakatifu alipozungumza, ndio walipiga hatua wakaenda kufanya kazi ile ambayo walikuwa waliitiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kumngoja Roho Mtakatifu wa Bwana ili kwamba akuelekeze, ili kwamba akuongoze. Maandiko anasema kwenye ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 4 nasema hivi, akiwapeleka na Roho, wakipelekwa na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye aliwaongoza akawaambia, sasa nyinyi mtakuwa mnahubiria mataifa, mtaanza hapa na mtaenda pengine. Ni makosa sana ukamwacha Roho Mtakatifu na ukaenda peke yako, maana kama maadui wakikutengea mitego mbele yako hautaweza kuiona na utaingia ndani ya mitego, haswa kwenye hii kazi ambao ama ile kazi ambao uliitiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukitaka Roho Mtakatifu akuongoze kwenye eneo lako la kufanyia kazi, ni vizuri ukamuhusisha katika kila jambo. Sasa nataka nipige hatua ndio nieleze hii topic. Najua kuna watu wengi bado hawajaelewa uchawi wa ugomvi na kutengana ama kupotoshwa unatokea wapi hapa, lakini utakuja kuona baadaye. Hicho kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 na mstari wa 5, maandiko yasema hivi: nao walikuwa na Yohana kuwa mtumishi wao. Kumbuka Yohana hapa ama Marko, maana anaitwa jina lingine Marko, hakuwa ameteuliwa ili kwamba awe ama waende pamoja na Paulo na Barnaba. Roho Mtakatifu alipokuwa anazungumza alisema nitengeeni Paulo na Barnaba, lakini unaona kwamba wakamchukua Yohana ili akuwe mtumishi wao. Yule ambaye Mungu hajakupea kuenda naye, tafadhali Usiende na yeye, maana anaweza akageuka kuwa mzigo, ama akatumika na shetani, ama akawa ana nguvu za kutosha, ama uwezo wa kutosha, ama misuli ya kutosha ya kuiendea ile safari ambayo mnaiendea kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome ule mstari wa 6, hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 unasema hivi: walipokuwa Pafo wakaona mtu mmoja mchawi Bar-Yesu alikuwa na Sergio Paulo. Akawaita Paulo yule liwali mwenye akili ili kuwahubiria Injili. Sasa walipofika mahali panaitwa Pafo, maandiko yanasema ya kwamba Paulo na Barnaba, kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anawaelekeza muende wapi. Walipokuwa wanapita kule, walikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sergio Paulo. Alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Akawaambia waende wakamhubirie Injili. Yaani alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni kiongozi. Na hii inatufundisha ya kwanza kwamba wachawi wengi huwa wanaendanga kukaa na watu wakubwa. Kila mtu mkubwa ambaye hajaokoka, ana Roho Mtakatifu, ana nguvu za Bwana, ujue kwamba amezungukwa na wachawi. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba huyu Sergio Paulo ama huyu kiongozi ama huyu liwali alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana, lakini pamoja na kuwa kuna akili kubwa sana, zile akili zake hazikumsaidia kujua kwamba anakaa na mchawi. Na hii inatufundisha kwamba akili za mtu hajaokoka haziwezi zikafua dafu kwa mchawi. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba yule mchawi alikuwa anaitwa Bar-Yesu, yaani alikuwa anaitwa mwana wa Yesu. Wachawi wengi ili wasingudulike kwamba wao ni wachawi, wanaweza wakajipea jina la lokole. Unaona, anaitwa Yohana, anaitwa Petro, anaitwa Stefano, amejipea majina ya watu waliookoka, na mara nyingi huwezi ukawajua, maana watabadilisha jina, hata wengine wanabatizwa. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9, 13, lakini pia 23 utakutana na huyu ambaye alikuwa anaitwa Simeoni mchawi. Anaitwa Simeoni, jambo la kwanza, lakini mchawi. Na wakati ule Filipo alipofika kule Samaria, maandiko yanasema ya kwamba akawahubiria Injili watu wa Samaria, wote wakaamini na wakabatizwa. Lakini pia Simeoni ambaye alikuwa ni mchawi akaamini na akabatizwa. Utakuja kujua kwamba huyu mtu hakuwa ameamini, hakuwa ameokoka wakati tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8:23. Maana Petro anapokuja wakiwa na Yohana sasa ndio wanamwangalia, maandiko yanasema kwamba wakamkazia, wakamwangalia kwa karibu, wakaona kwamba huyu mtu hajaokoka, huyu anajifanya tu. Kwa hivyo watu wengi ambao walikuwa wachawi ama watu wengi ambao ni wachawi wanaendanga kukaa na watu wakubwa, wanakula meza pamoja nao, wamezungukwa na watu, wamezunguka watu wakubwa. Ndio maana utaona kwamba sheria zingine ambazo zinatokea kwenye serikali, unaona hii sheria, nani alimshawishi huyu kiongozi mpaka akasema hivyo? Tunajua kwamba huyu ni mtu mwenye akili, tunajua kwamba huyu ni kiongozi ambaye anaelewa. Kwa nini anapitisha sheria za namna hii? Kumbe watu waliomzunguka ndio wamemshawishi kwa nguvu zao za kichawi. Mchawi Bar-Yesu alikuwa anakaa na Sergio Paulo, alikuwa anakaa na governor, alikuwa anakaa na MP, alikuwa anakaa na yule kiongozi mkubwa akiwa karibu. Lakini alikuwa na akili, ila akili zake zikawa zinakuwa manipulated, zinabadilishwa na yule mchawi, kwa sababu alikuwa na nguvu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8 ule mstari wa 9, 13 lakini 23 ya kwamba kuna mchawi mwingine alikuwa anaitwa Simeoni mchawi, akabatizwa na akaenda kanisani kukaa kule kanisani ili aendelee kuwaroga washirika kule kanisani. Akabatizwa, akajifanya amebatizwa. Kumbe kuna wachawi ambao wanabatizwa kimchezo, wanajifanya kwamba wameamini, lakini sio hivyo. Wanabadilisha majina, wanajiita Bar-Yesu, mwana wa Yesu.
Kama vile